Unarudi kwenye eneo la upya, maana yake unakuwa mtu mpya, unatengenezwa na Roho Mtakatifu, unaoshwa. Kama kuna kitu leo tunasema tunafua, kuosha maana yake kufanya kitu kile kiwe safi, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Kuoshwa maana yake kufanya kile kitu kiwe safi, kiwe safi. Kwa hiyo kama umezaliwa una matakataka, mambo yote, maagano yameshikilia maisha yako na kila kitu kinatesa maisha yako, kwa kuzaliwa kwa upya na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, vile vitu vyote vibaya ambavyo vimetoka huko, ambavyo vimetoka kwenye ukoo wako na mila na desturi, hivyo vitu vyote vitaondoka. Mtu anapofikia mahali pa kuzaliwa upya na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, anakuwa kiumbe kipya, anahesabika huyu mtu si mtu wa kawaida tena. Ni kama Mungu anakutoa kwenye ukoo wako, anakutoa kwenye familia yako, anakuweka kwenye ukoo wake, kwamba wewe ni uzao wangu, wewe ni uzao wangu. Kwa kuwa wewe ni uzao wangu, hautatembea na yale magonjwa, hautatembea na ule ulemavu, hautatembea na yale mateso. Nitakuosha, nitakutakasa, nitakusafisha. Kwa sababu kwa nini usafishwe? Yesu mwenyewe anaishi ndani yako. Amina. Saa ingine ni vizuri mwambie Mungu, hivi Mungu nakaa pamoja na mimi, mimi natembea nikiwa nina tatizo kwenye afya. Hivi unakaa pamoja na mimi, mimi nakunywa dawa, wewe unafanya nini Yesu? Mbona kwa nini uniponyi? Mimi natembea nikiwa niko na hali hii. Mwambie, kwa kuwa naishi ndani yangu Yesu, naomba nipokee ule uzima wako ndani, mwili wangu uwe na uzima, nisiishi kwa dawa, niishi kwa neno lako, niishi kwa kukutumaini wewe. Inawezekana uzaliwa mpya, inawezekana watu wanaozaliwa upya ni pamoja na wewe leo. Kama umekata tamaa, acha kukata tamaa, yuko Mungu aliye hai. Kwa hiyo kuzaliwa kwenye familia iliyojaa masikini, iliyojaa magonjwa, iliyokuwa inaabudu miungu sio shida. Shida ni kwamba utakapokuwa unaendelea kuabudu hivyo vitu, lakini unapoamua kung'amua, usijichanganye changanye, usiwe nusu nusu, ukasema maisha yangu yote nina sarenda kwa Yesu. Yesu atajitosa, akutakase na kuoshe kabisa, na mapepo na mizimu lazima yakimbie. Na watu hawaelewi, wana wengine, sikiliza, uwe ibadani umsikilize Mungu pone. Biblia inasema Mungu anapolituma neno lake halitamrudia bure, litaponya. Na leo ninaamini kuna ponyaji. Ponyaji mwingine, unaposikia neno la Mungu linafungua maisha yako. Kuna haki zetu lazima tuzidai kwa Baba yetu leo. Amina. Biblia inasema hivi, Mungu alipomtokea Musa, alipomuita Musa, hakuanza kumwambia Musa mambo ya kufanya kabla hajageuka. Sikiliza, Mungu hakuanza kumwambia Musa mambo ya kufanya kabla hajageuka. Biblia inasema alipogeuka, sikiliza, alipogeuka ndipo akaanza kumweleza. Kuna watu wanataka leo wapokee baraka, wanataka wapokee ahadi za Bwana bila ya wao kugeuka. Wanataka kupokea vitu vya Mungu bila ya wao kugeuka. Bila sema alipogeuka ndipo akaanza kumwambia yale yanayotakiwa kufanyika. Kwa hiyo tunatakiwa tugeuke nia zetu za ndani, nia zetu za ndani zigeuzwe kumwelekea Mungu. Ziko ahadi nyingi ambazo Mungu atafanya juu yetu. Tunaweza tukaishi maisha ya kufuata mkumbo wa ukoo. Kumbuka wewe jina lako liko mbinguni, hiyo ni fahari sana. Kumbuka hivyo, wewe unahesabika ni mwana wa Mungu. Na tendo hili ukisoma hiyo 3:8 anasema upepo uvuma utokako, na hakuna anayejua unakoenda. Kwa hiyo anasema ndivyo na tendo la mtu wa rohoni anapoamua, anapobadilishwa. Maana huyu bwana akawa anashangaa litawezekaneje?